Habari za Jumapili mwanafamilia wa michezo, na kwa kuwa ni wikendi nami sina budi kukuuliza vipi kwa upande wako huko wikendi inaendaje? Karibu Wolfs Sports Media, langu jina ni Florence Renatus. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, nitumie nafasi hii kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Hebana, baada ya hapo jana kuweza kumshuhudia Azam FC katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza akifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Coastal Union na hivyo kumsubiri mbabe kati ya Young Africans dhidi ya EFFC siku ya leo. Mabingwa watetezi wa kombe hilo la CRDB Federation Cup, Dar es Salaam Young Africans hii leo watakuwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha kumenyana na EFFC ambao kwa sasa wanajulikana kama Singida Black Stars, mchezo ambao utaamua mmoja kumfuata Azam FC katika hatua ya fainali. Sasa bwana, kuna jambo moja ambalo limenileta kwako, na hili ni moja jambo ambalo linatembea sana katika mitandao ya kijamii, pengine labda hujapata nafasi ya kuweza kulishuhudia. Katika moja ya picha ambazo ziliweza kupigwa na baadhi ya vyombo vya habari, kuna hii picha moja ambayo ilikuwa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Master Mwalimu Miguel Gamondi akiwa na moja ya shabiki wake ambaye ni mlemavu wa miguu. Bana, picha hii imeweza kutoa furaha kubwa sana kwa mashabiki wengi wa mpira wa miguu nchini Tanzania na kuonesha namna gani ambavyo watu hawa hasa makocha pamoja na baadhi ya wachezaji wapo karibu sana na mashabiki wao, hata wale ambao wameonekana wakiwa na ulemavu. Lakini pia hata sio kwa Young Africans tu pekee, hata afisa habari wa kikosi cha Simba Bwana Ahmed Ally naye pia hivi jana aliweza kupachika moja ya picha akiwa na moja ya shabiki wa mnyama ambaye pia naye ni mlemavu. Kwa hii imetoa taswira namna gani ambavyo vilabu hivi viwili vinawajali mashabiki wao wote, hata wale ambao wana matatizo ya kiubinadamu. Na bana, hii ni Wolves Sports Media, nikwambie tu ya kuwa majira saa 9:30 alasiri Yanga Sports Club dhidi ya EF, mmoja kutinga katika hatua ya fainali. Ni nani? Tusubiri tutaona. Asante kwa wakati huu. Kwa taarifa nyingine zaidi nyingi za kimichezo, nikwambie tu ya kuwa usisahau kusubscribe, lakini pia kulike video hii.